إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake mambo ya kutisha katika kuzungumzia siku ya Kiyama. Akataja katika yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala akiwa awaonya watu wote, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelekeza maneno haya kuwaonya watu wote yasema, ya ayuha nnasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hakika mtetemeko wa ardhi wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa mno. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataja mandhari ya ajabu. Lau kama mama atakuwa anyonyesha mtoto wake, na wakati mama anapomnyonyesha mtoto wake mahaba yake huwa zaidi kwa yule mtoto na moyo wake humuonea zaidi huruma yule mtoto, lakini siku hiyo angemtupa mtoto wake. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila kilichokuwa na ujauzito siku hiyo kitaangusha ujauzito wake, vile utakavyokuwa ule ujauzito ni wa mwezi mmoja au tisa. Watara nnasa sukara, na siku hiyo utakuta watu ni kama walevi. Wama hum bisukara, lakini hali halisi si walevi. Walakin adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo iliyokuwa kali mno siku hiyo. ويقول الله سبحانه وتعالى فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. فإذا نقر في الناقور, siku hiyo litakapopulizwa baragumu, fadhalika yawmaidhin yawmun asir, siku hiyo ni siku nzito mno. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala haitakuwa nyepesi siku hiyo. Ibadallah, katika hali nzito kama hii kuna waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokaa katika amani kabisa. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakampwekesha katika ibada, Wasivike imani yao kwa dhulma ay shirk, wao ni watu wa tauhid. Ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hao ndio watakaokuwa na amani na hao ndio watakaokuwa wale walioongoka hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah, turidu an-najata yawm al-qiyamah, ikiwa wataka kuokoka siku ya kiyama, basi shikamana na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Allah subhanahu wa ta'ala hawaambia waja wake na kusema, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, wala sio mali zenu na watoto wenu mnaojifakhirisha nayo mbele ya wenzenu, haya yote hayawakaribisheni nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hayawakaribisheni nyinyi kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa man amana wa amila salihan, isipokuwa wale walioamini wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na wakatenda mema. Ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hawa wana malipo makubwa maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema walioifanya. Wa hum fil ghurufati aminun, na kesho siku ya kiyama watakuwa katika magorofa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye amani, watakaoshikamana na tauhid, yale mambo ya kutisha na mazito ya siku ya kiyama wako na amani kabisa kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، tumeona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala namna gani watakavyokuwa katika amani wale watakaompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, haya hayatoshelezi kutuhimiza sisi tufanye bidii katika kujifunza tauhid, tukamtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, tukampokesha katika ibada, na kadhalika upande wa pili tukaisoma shirki ili tujiepushe na tujiweke mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo la shirki laogopesha sana lau kama utasoma nusus za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza juu ya hatari ya jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am ametaja kwa orodha mitume 18. Hawa ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowachagua kwa ajili ya kuufikisha ujumbe wake kwa wanadamu. Baada ya kuwataja na kuwasifia kwa sifa nzuri nyingi, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Hawa mitume wa Allah na ubora waliokuwa nao na fadhila nyingi walizokuwa nazo, na wao ni wateule katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama wangenishirikisha, Allah asema la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote walizozifanya zingeanguka, nisingekubali hata amali moja. Ikiwa hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyowazungumza wabora wa viumbe katika jambo la shirk, fakaifa biman dunahum bimanazil wa marahil, vipi wale walio chini yao? Bali Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, Amwambia mtume wake, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Umeletewa wahi ewe Muhammad na mitume waliokuwa kabla yako. Wahi huo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, lau kama utanishirikisha amali zako zote naziharibu, sikubali chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa maneno mazito kama haya, na yeye yuko mbali kabisa na kumshirikisha Allah. Vipi yule ambaye yuko chini yake? Wala takunanna minal khasirin. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama utanishirikisha amali zako zote naziharibu na utakuwa katika wale waliokhasirika. Fakaifa biman huwa dunahum bimarahil, vipi walio chini ya mitume wa Allah tena kwa daraja nyingi? Kisha mtu akae hajiogopei nafsi yake kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mitume wa Allah ambao ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala walijiogopea nafsi yao kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman, yad'u rabbahu qailan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ibrahim kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala amuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala na kusema, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na uniweke mbali mimi na watoto wangu kutokamana na kuabudu masanamu. Ikiwa huyu ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo uje udanganywe ndugu yangu Muislamu kuwa usijiogopee nafsi yako kutokamana na shirk maadamu wewe ni Muislamu. La wallah, Uislamu wetu hauwezi kuwa mbora kuliko mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na hivi ndivyo walivyokuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Ibrahim alayhi salatu wassalam akawahusia watoto wake, na ndivyo watoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam walivyokuwa wakiwahusia kizazi chake. Wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim akawahusia watoto wake juu ya hilo, na Yaqub kadhalika akawaambia wanawe, ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din, enyi wanangu, Allah amewachagulieni nyinyi dini iliyo bora kabisa, dini ya tauhid. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msifeni isipokuwa nyinyi ni Waislamu wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Hawa ni mitume wa Allah, walijua hatari ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika hali ya kuondoka duniani. Huu ndio wasia waliokuwa wakiwapa watoto wao. Ibadallah, ya kutosheleza aya katika kitabu cha Allah uingiwe na hofu kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya mtu anayemshirikisha, na hii ni akifa na kuondoka duniani katika shirk, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mja huyu. Ama katika huu hai akitubia kwa Allah, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hapa duniani kuna nafasi Ukirudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Lakini akiondoka mtu duniani na dhambi ya shirk, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Chini ya dhambi ya shirki huenda Allah akamsamehe anayemtaka. Wa man yushrik billah, na anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, huyu amezua dhambi kubwa mno, nzito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa maneno haya, je, haijakuwa ni muhimu sana kwa watu kukumbushwa kila wakati jambo la tauhid na kuonywa kila wakati kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati twaishi katika asri shirki imekuwa yatetewa na watu wanaojinasibisha na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaelekeza watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya lal ajab, mtu aishi na amani wala hatarajii kuwa ataangukia katika shirki, na asikia kuwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat na amjalie imara katika dini yake. Kisha mimi na wewe tuishi bila ya hofu, wakati alijiogopea nafsi yake mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu thabati yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yeyote mwingine, mpaka kufikia kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaula an thabbatnak, lau kama si sisi kukupa thabati wewe. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, tuishi tukijua umuhimu wa tauhid, tuisome tauhid ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na tuisome shirk bitafsil ili tujiepushe nayo, isije tukaishi katika huu ulimwengu tukidhania tumesimama katika mstari wa sawa, kisha kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ukaenda ukakuta mambo ambayo hukudhania utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على التوحيد، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وجنبنا من الشرك يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.